Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe maelezo mafupi kwa ajili ya uzinduzi wa Siku ya Wanawake Duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 8 ya mwezi wa tatu. Sasa kwa leo tarehe 4 katika wilaya yetu ya Uvinza tuna zoezi la uzinduzi na kilele kama ambavyo afisa maendeleo ya wilaya alizungumza, tutafanya pale Kazuramimba siku ya tarehe 8. Mheshimiwa mgeni rasmi, Siku ya Kimataifa ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila tarehe 8 ya mwaka ambapo uzinduzi wake hufanyika tarehe 1. Siku hii ya wanawake duniani ilianza kuadhimishwa toka mwaka 1911 ambayo historia yake inatokana na wanawake nchini Marekani ambao walikusanyika kupinga ukatili, udhalilishaji, ukandamizaji na ubaguzi wa kijinsia uliokuwa ukifanyika hasa sehemu za makazini. Kuanzia wakati huo, mataifa mbalimbali yalianza kuadhimisha siku hiyo ya wanawake kwa lengo la kupinga mfumo dume ambao uliwabagua wanawake na kuwanyima fursa kama vile kupata elimu, kupandishwa vyeo, haki ya kushiriki katika shughuli za maendeleo kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Kwa hiyo na nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, ikawa inaienzi siku hiyo, na ndio maana tunaadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Wanawake oye! Oye! Na baluni limeitika na lenyewe nadhani linazinduka. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya siku hii ya wanawake duniani ni pamoja na kujenga mshikamano wa wanawake wote duniani katika kuleta usawa wa kijinsia, kuweka msisitizo na kuhamasisha jamii kuhusu kauli mbiu ya kimataifa wakati wa maadhimisho ya kila mwaka. Pia maadhimisho haya yanalenga kuelimisha jamii kuhusu jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali, asasi ama wadau wetu, mashirika, taasisi na wadau wengine mbalimbali katika kumwendeleza mwanamke na kuhamasisha jamii kuhusu utekelezaji wa sera, mipango na ahadi mbalimbali za kudumisha amani, usawa wa kijinsia pamoja na maendeleo ya jamii na kiuchumi, ikiwemo na kutoa nafasi kwa wanawake za uongozi na kuweza kushiriki katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Aidha, maadhimisho haya hutoa fursa kwa wadau mbalimbali hususan wanawake kupima na kufanya tathmini ya mafanikio na kubainisha changamoto zinazojitokeza na kuandaa mikakati ya kuondoa changamoto hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka wa maadhimisho haya huambatana na kauli mbiu na kusisitiza inayoelimisha na kusisitiza wanaume na wanawake kufikia fursa sawa za kimaendeleo. Aidha, kuelimisha na kuhamasisha wananchi kufuatana na matukio ya kitaifa yanayotarajia kufanyika kwa lengo la kuongeza mwitikio wa ushiriki wa jamii na kufanikisha tukio hilo. Kwa mwaka huu wa 2022, kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, tujitokeze kuhesabiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli hii ina maudhui ya aina mbili. Kwanza ni kuendelea kuenzi usawa wa kijinsia, lakini kwa sababu tunatarajia kuingia kwenye zoezi la sensa, tunahamasisha pia wakati wa zoezi hili la sensa wananchi wajitokeze ili waweze kuhesabiwa. Tukihesabiwa, nchi yetu itakuwa na nafasi kubwa ya kupanga kulingana na idadi ya wananchi ambao wako katika taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe taarifa ya utekelezaji katika maeneo ya kipaumbele kwa wanawake Kwa halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri ya wilaya ya Uvinza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imewapatia wanawake fursa ya kuwajengea uwezo kushiriki katika kujiletea maendeleo na kufanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wanawake kujiunga katika vikundi vya kuweka na kukopa maarufu kwa jina la vikoba au kokoba. Mpaka sasa tuna jumla ya vikundi 182 ambavyo vimetambuliwa kwa ngazi ya wilaya na ambavyo vina jumla ya wanawake wanaofikia 5460. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye upande wa utolewaji wa mikopo, jumla ya wanawake 2198 walioko katika vikundi 50 wamefanikiwa kupata mikopo yenye thamani ya shilingi 335,777,562, na hii ni kwa kipindi kuanzia 2017-18 mpaka 2021-22, na kwa kipindi cha miezi kuanzia Julai mpaka Disemba 2021-22 jumla ya wanawake 390 katika vikundi 13 wamepata mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 82 ambayo ilikabidhiwa mwezi Disemba. Ni juzi tu Mheshimiwa mgeni rasmi tulikabidhi hii mikopo. Kwa hiyo kina mama walinufaika. Hivyo wanawake wengi katika wilaya ya Uvinza wameweza kuanzisha miradi mbalimbali ya ujasiriamali na kuboresha vipato vyao na kuongeza uchumi wa kaya na jamii kwa ujumla. Miradi inayotekelezwa na wanawake katika wilaya ya Uvinza ni pamoja na kilimo cha mahindi, mihogo, mpunga, maharage na alizeti, lakini pia wanafanya ufugaji wa kuku, wa mbuzi, wa nyuki, wanafanya biashara za mazao, wanauza vifaa vya ujenzi na kazi nyingine mbalimbali. Lakini pia nitoe wito katika kipengele hiki kwamba ili mwanamke uweze kufikiwa pale ulipo, basi unatakiwa ujiunge kwenye kikundi. Ukiwa kwenye kikundi ni rahisi kupata mikopo hii, lakini ni rahisi hata wadau wetu kuwafikia wanawake ambao wako kwenye vikundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha mwaka 2021 jumla ya viongozi 64 lakini wakiwemo wanawake 38 katika vikundi 25 wamejengewa uwezo katika masuala ya usimamizi na uendeshaji wa miradi ya ujasiriamali pamoja na uanzishaji wa vikundi. Na kwa kipindi cha mwaka 2021 jumla ya wanawake 270 katika vikundi 13 wamejengewa pia uwezo katika masuala ya uongezaji thamani ya bidhaa katika mazao ya nyuki na utengenezaji wa batiki, ambapo kwa sasa wanawake takriban 65 wanafanya kazi ya kutengeneza hizi batiki na wanauza ili kuongeza kipato na kuboresha maisha yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa jumla ya wananchi 450 wamejengewa uwezo katika masuala ya usafi wa mazingira, masuala ya jinsia, masuala ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, uviko 19, masuala ya uzazi wa mpango, na wamewezeshwa pia kufahamu umuhimu wa kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma, tukilinganisha na awali ambapo wengi walikuwa wanajifungulia majumbani. Lakini pia takriban kamati 11 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto zimejengewa uwezo kutekeleza majukumu yake. Aidha, vikundi vitano vya sanaa vimehamasishwa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wanakuwa wanatoa ujumbe kupitia sanaa zao. Hivyo kufanya jumla ya wananchi wapatao 9900 ambao wamehamasishwa kushiriki katika shughuli za maendeleo hususan ujenzi na kazi mbalimbali za miradi ikiwemo miradi ya afya na miradi ya maji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo bado zipo changamoto kadhaa, hasa uwepo wa mila na desturi zilizopitwa na wakati. Sisi tunaziita zimepitwa na wakati, ambazo kimsingi changamoto hizi tunatakiwa kuendelea kuzitambua na kutoa ufafanuzi ni kwa jinsi gani zinakuwa zinaathiri jamii, ili tubaki na tamaduni na desturi ambazo zinaendana na wakati, lakini ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hizi za mila na desturi ambazo zinaendelea kuonekana katika jamii yetu, tunaendelea kukabiliana nazo kwa kutoa elimu kwa jamii zetu kwa kushirikiana na asasi za kiraia, na hapa naomba niyatambue mashirika ambayo yamekuwa yakitusaidia kwenye eneo hili. Tunao UNICEF, Caritas, JGI, Tuungane, Tongwe Trust, FZS, Kividea, YAPA, IRC, NMB, THPS na Sikukuu. Kwa kushirikiana na wadau tunaendelea kujengeana uwezo katika jamii, kuwa na fikra na mitazamo chanya, kuachana na mila zilizopitwa na wakati, kushirikiana katika miradi ya maendeleo, kujenga jamii inayoendelea na inayojitambua na inayoshiriki kikamilifu katika usimamizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Jamii yenye uwezo wa kumiliki mifumo na miradi inayotekelezwa katika maeneo yao, na lengo ni kufikia maendeleo endelevu, yani sustainable development.
Sisi kama kina mama kupitia halmashauri ya wilaya ya Uvinza tunapewa mikopo kwa aina tofauti na kwa awamu. Awamu ya kwanza tulipata mikopo ya milioni 2 tukarejesha kwa mwaka mmoja. Awamu ya pili tumepata mikopo ya milioni 5 kama vikundi vya wajasiriamali na tukarejesha. Kwa hiyo kupitia fursa mbalimbali na mitaji, kwa sababu saizi safari gari zinapita kwenye lami, kwa saizi imewainua kina mama wa wilaya ya Uvinza kupitia mikopo tunayopata. Saizi kina mama wanaweza kujiwezesha, saizi kina mama wanasomesha watoto wao, saizi kina mama wamejipatia mitaji ya kudumu na kujenga makazi kwa kupitia mikopo ya halmashauri. Changamoto ambazo tunakutana nazo, mfano mzazi unaweza ukapambana kwa ajili ya kumsomesha mtoto wako, lakini ikifikia hatua ameenda likizo, kwa sababu anakuwa hayuko kwenye malezi ya baba na mama pamoja. Shule zetu zinapatikana umbali wanapoenda kusomea watoto wetu. Kwa hiyo unakutana naye kule, mtoto ameenda, anaporudi anakuja na hali ya ujauzito, ambapo wewe kama mzazi ushamwaga gharama za kutosha. Hiyo ni changamoto inayotukabili wakina mama wilaya ya Uvinza. Mimi naona suluhisho ya hapo, naomba elimu itolewe kule wanakokwenda kusoma, kwa sababu wanakuwa kwenye mabweni au kwenye day, mtu mmoja mmoja anaenda shuleni. Kwa kama elimu ikitolewa kutosha pale mashuleni, inawezekana hiyo hali inaweza ikabadilika.